Wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Sasa niangalie na unisikilize. Kumwona Mungu hakutokana na mifungo yako ya siku 7. Brother, unaweza kufunga siku 7. Ukimaliza hiyo 7, unaenda kutukana, unaenda kutamani wanawake, unaenda kutamani uovu, wewe mifungo yako yote haina maana. Juzi nilikusomea andiko la watu waliofunga miaka 70. Yaani miaka 70, alafu Mungu akaja akawaambia hivi, miaka yote 70 sikuwahi kujua hamna mifungo haina maana yoyote. Imagine watu wamefunga miaka 70. Hivi unaona jambo dogo hilo kwenye Zakaria pale. Miaka 70, mwezi wa 5 na wa 6 kila mwaka wanafunga kwa miaka 70. Alafu Mungu anatokea anawaambia kwenye mifungo yenu yote mimi mwenyewe sijui mlichokuwa mnafungia. Kwa nini? Walikuwa na utayari lakini mioyo yao haikuwa misafi. Leo hii kwa mara ya kwanza hata wewe mwenyewe unasoma ile andiko, akili ndio inafunguka leo kwamba kumbe ni wenye mioyo safi pekee ndio utakaomuona Mungu. Kwenye nini? Kwenye eneo lolote lile ambalo unafanya kazi zako. Ukiwa na moyo safi unamuona Mungu. Kwenye siasa ukiwa na moyo safi unamuona Mungu. Kwenye kazi za kawaida shambani ukiwa na moyo safi unamuona Mungu. Na humuoni Mungu amesimama, humuoni Mungu akiwa anatembea, humuoni Mungu akiwa anafanya chochote. Kuna matokeo yanatokea, unasema hakika hapa Mungu yupo. So hautamuona Mungu akiwa anatembea, no, ila kuna madude fulani ambayo atakuwa anatendeka. Unasema kwa kawaida, kwa biashara hii mimi kuuza hivi haiwezekani, kwa aina yangu hii ya biashara mafanikio nilionayo haiwezekani, hapa Mungu yupo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Imagine moyo safi unamtoa Mungu mbinguni unamleta hapa. Sisi tunakazana saba kavu. Sasa mtumishi, mbona ushatufundisha kufa? Nitakufundisha maana yangu. Maana tusifunge sasa? No, tufe. Kufunga ni nini? Kufunga ni discipline ya mwili, sio kivuta upako. Mtu anayesema nafunga nipate upako, my sister, my nani, naomba niwachane live. Mtu anayefunga apate upako, mpe pole. Mtu anayefunga saba kavu ili apate upako wa kufufua, huyu mtu ameshachelewa. Imagine, Biblia inasema hivi, nguvu mlioipokea, upako mliopokea siku ya kwanza tulipookoka, anasema wakaa ndani yenu, wadumu ndani yenu. So upako hauongezeki, upako haupungui, uko ndani yako tayari. Ila huu upako unakutegemea wewe. Kuna maeneo umachue, ukomae ili upako uanze kutokeza. Jamani, wewe umepanda mti leo, unasubiria leo leo uvune, inawezekana? So mtu kama mti hauna shida, ila kanuni za kuzaa matunda zinasema lazima uchipue, ukue, utoe maua, hivyo matunda. Sasa wewe umepanda leo leo kwa sababu una njaa sana, unataka matunda, inawezekana? Mbegu ni mbovu? Sio mbovu, ila process za matunda kutokea lazima zipitwe. So upako haupatikani kwa kufunga. Mtu anayefunga na kuomba apate upako, naomba mwambie atakonda, ataumwa vidonda vya tumbo, atatuita tumuombee apone, hatapona, atakufa, tutamzika, kwa sababu amefunga apate upako. Hauwezi kumshawishi Mungu kupa nguvu yako mifungo. Kinachofanya nguvu ya Mungu ikae ndani ya mtu kitu kimoja tu, ni nini? Usafi. Usafi wa nini? Moyo, purity. Lakini mtumishi, umetufundisha tufe, na njia ya kufa ni kufunga, ni kuomba. Ni kweli. Kwa nini unafunga? Limwili lako ile tabia ya kuleta matabia ambayo hayampendezi Mungu. Ni limwili hili ndio litaona namba 8 shape litatamani. Ni limwili, si ndio? Ni limwili. Na nikizungumzia mwili, zungumzia level ya hii unayoiona hili. Ndio shida yenu nyie. Mnakisema mwili, mnachukua mwili wangu mnauona kama ngozi ni nafsi ambayo imeshamwacha Mungu, a corrupted soul, hiyo ndio mwili. Mwili hauamui kitu kama nafsi haijaamua. So nafsi ndio nazungumzia. Nafsi inakuwa nafsi. My God, teach me how to teach this.